Ni siku ingine mpya kwetu, siku ambayo ninaamini ya kwamba na ni maombi yangu ya kwamba itakuwa ni ya baraka. Basi kwa hizo baraka Mungu akukumbuke kwazo. Mungu aweze na kukubariki na hizo baraka na zikufuate. Maana hata nawe ninaamini ya kwamba yani maombi yako ni kwamba ubarikiwe. Maombi yako ni kwamba siku yako iwe ni ya baraka. Pia nami hapa ninakutamkia hizo baraka. Basi kwa asubuhi ya leo ninaamini ya kwamba yani umeamka salama na umeweza na kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na ni asubuhi ambapo ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, ili mtumishi wa Mwenyezi Mungu Evangelist Francis Mweu kutoka kanisa la ABC Kwa-kotoe, Sultan Hamud Pastorate. Ninamkaribisha ili akaweze kuendelea na kutubariki na neno la Mwenyezi Mungu kama vile ambavyo amekuwa akifanya kwa asubuhi ya leo, nikiamini ya kwamba yani ni asubuhi ambalo halitakuwa ni la kawaida kwako tu, bali litakuwa ni la baraka. Karibu.
Ndugu mpendwa mtazamaji, na kukaribisha tena Alhamisi ya leo yenye furaha, yenye upendo, yenye kusaidiwa na Bwana. Katika mahubiri yetu ya leo inatoka katika kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 30 kuanzia mstari wa 6 mpaka mstari wa 8. Naye Daudi akafadhaika sana kwa sababu watu walikuwa wakisema kwamba apigwe kwa mawe, kwa maana nafsi za hao watu wote walisononeka, kila mtu kwa ajili ya mwanaye na binti zake. Lakini Daudi alijitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Kisha Daudi akamwambia Abiathari kuhani, mwana wa Ahimeleki, tafadhali niletee hapa hiyo naivera. Naye Abiathari akamletea Daudi naivera huko. Daudi akauliza kwa Bwana akasema, je, nikiwafuata jeshi hili nitawapata? Naye akamjibu, fuata, kwa kuwa hakika utawapata, nawe ukosi utawapokonya wote. Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wa majeshi, ninakushukuru asubuhi ya leo ambayo Baba umetutunukia uhai na uzima wa miili. Asante kwa sababu ya mtazamaji, asante mara tena kwa sababu ya neno lako. Mungu, ninakaribisha uwepo wako katika mioyo yetu. Roho Mtakatifu akatusaidie. Fungua mioyo yetu ya ndani ili mfalme tusikie kutoka kwako. Asante kwa sababu ya neno, tubariki wakati kama huu. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Ndugu mpendwa mtazamaji, na kuletea tena habari hii ya kujitia moyo na kumuuliza Mungu. Hiyo ndiyo mada yetu ya Alhamisi ya leo, kujitia moyo na kumuuliza Mungu. Wakati kama huu, ukiangalia kifungu cha 29, mtumishi wa Mungu Daudi alikuwa akiwatetea watu wake na alikuwa mtu wa vita. Daudi akaenda na vijana wake 300 wa vita, alienda na vijana 600 na akawaacha njiani kwa mto vijana 300. Na Daudi akaenda kwa Wafilisti, akaenda akawauliza kazi ili awapiganie kwa adui wao, ili ajitafutie kitu apelekee watu wa familia yake, maana kulikuwa na njaa sana. Daudi alipotoka kwao, Biblia inasema ya kwamba alipoenda kule, wazee waliposikia ya kwamba ni Daudi ambaye amekuja kuuliza Vita ili wapiganie kwa adui wao. Wakasikia Wafilisti kana kwamba ni Daudi, na wakakumbuka ni yule yule tu Daudi ambaye alimuua Goliathu, alimuua mfalme aliyekuwa wao. Wakaona ni kwa Daudi anaweza wakageuka, anaweza kuwapiga na wanyang'anye mali yao, na wakamkataa. Hivyo basi ilimbidi mtumishi wa Mungu Daudi arejee kwao na kuendelea na kazi zake huko kwao, ingalikuwa kulikuwa na njia mingi sana. Daudi aliporudi, Biblia hapa inatuambia mahali ambapo tumesoma, akapata ya kwamba mji ulikuwa umechoma na moto, bibi wake wawili walikuwa wamechukuliwa, watu wake walikuwa wametekwa mateka, wale wenye walikuwa na nguvu walikuwa wamechukuliwa. Akapata ya kwamba wenye wamebaki ni wale tu wadhaifu, wale ambao hawawezi chochote. Na Daudi alipopata hivyo, wale ambao alipowapata walikuwa wakongwe, walikuwa hawana nguvu, wakataka kumrushia mawe, akataka kumuua. Ndiyo Daudi mahali ambapo tumesoma mstari wa 6, Biblia inatuambia akafadhaika sana, kwa sababu watu walikuwa wakisema kwamba apigwe kwa mawe, kwa maana nafsi zao za hao watu wote zilisononeka, kila mtu kwa ajili ya wanawe na binti zake. Lakini Daudi alijitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Hapo ndio tumetoa mada yetu asubuhi ya leo, kujitia nguvu katika Mungu wetu. Nataka nikuambie ya kwamba huenda tupatane na mazito kama haya yalipitia mtumishi wa Mungu Daudi. Huenda tupatane na magumu kama haya, maisha yaende vile ambavyo hatukushuhudia, yakuwe maisha yakuwe vibaya, mambo yakuwe magumu sana jinsi ambavyo hatuwezi tukafikia, mambo ya maisha yapande juu sana mahali ambapo hatuwezi tukafikia. Lakini nakutia nguvu na kutia moyo asubuhi ya leo nikwambie ya kwamba jipe moyo na upate kumuuliza Mungu. Muulize Mungu, ni kwa nini maisha yangu yako hivi? Ni kwa nini Mungu nisioni nikiendelea? Ni kwa nini Mungu nikitafuta pesa zinapotea? Ni kwa nini Mungu maisha yangu yako hivi yalivyo? Daudi alipopata maisha yamekaa hivyo, nyumba yao na kijiji chote na mji wote umechoma moto, na watu wenye walikuwa hapo walikuwa wanasononeka kwa sababu ya mambo mazito yenye walipitia mtumishi wao Daudi alipokuwa kwenye vita. Lakini Daudi alijitia moyo, hakulia pamoja na wao, alijitia moyo, na alipojitia moyo alimuuliza Mungu. Tunaona akimuambia mtumishi wa Mungu, akamwambia Abiathari ambaye alikuwa kuhani, akamwambia nipatie tafadhali, niletee hapa hiyo naidhera. Naye Abiathari akamletea Daudi naidhera. Na Daudi akauliza kwa Bwana akasema, je, nikiwafuata jeshi hili nitawapata? Mahali ambapo tunaweza kuuliza ni kwa Bwana. Kwa Bwana ndiyo tunaweza uliza katika maswali ambayo yako kwenye kichwa yako. Yule ambaye unaweza muuliza ni Bwana. Daudi aliuliza Mungu, nikiwafuata hawa nitawapata? Na alipata jawabu. Hakuna mtu yeyote awaye yote ambaye anaweza uliza Bwana na kose jawabu. Tukimuuliza Bwana tutapata jawabu. Tutamuuliza Bwana kwa njia gani? Tutamuuliza Bwana kwa njia ya maombi. Daudi alikuwa amevalia nguo za vita, na tunaona akiitisha nguo ya ibada, tunaona akiitisha naivea, nguo ambayo ilikuwa inatumika kwa ibada, na alipoivalia akaenda kwa nyumba ya Bwana na akamuuliza Bwana, nikiwafuata hawa nitawashika? Na Bwana akamwambia, wafuate, utawashika na utajichukulia bila shaka chenye walibeba kutoka kwako. Mali wakati ambapo tunamuuliza Bwana, ndugu yangu mpendwa mtazamaji, tunapata jawabu. Tunakosa jawabu ni kwa sababu hatumuulizi Bwana. Wengine wanawauliza watu wa dunia, wengine wanawauliza manabii, wengine wanawauliza watu wa kila aina, wale ambao wamejiinua wakati huu wa mwisho. Lakini nakutia moyo asubuhi ya leo, muulize Bwana, muulize Bwana maswali kama hayo ambayo hauna jawabu, muulize Bwana.
Daudi alipomuuliza Bwana, Biblia inatuambia kwamba Bwana alimjibu, alipata jawabu ya swali ambayo alikuwa anamuuliza Bwana, akamwambia wafuate. Na ukiendelea na kusoma hicho kifungu, unaona Daudi alishuka na kuendelea na safari na kuwafuata, na bila shaka aliwapata na akawapokonya mali yenye walikuwa wamebeba na pia mali ya kwao. Na nikwambie kuna jawabu kwa wale ambao wanamuuliza Bwana, wale ambao wanamuuliza Bwana. Wacha kuuliza eti nitatoa jawabu wapi ya familia yangu, nitatoa jawabu wapi kwa sababu ya kazi yangu. Muulize Bwana, na katika kumuuliza Bwana ujitie moyo, usife moyo, maana ukifa moyo hautaweza kuwa na nguvu ya kumuuliza Bwana. Daudi alifadhaika ni kweli, lakini hakurudi nyuma. Wakati ambapo tunapatana na mambo ambayo ni ya kutuangusha, mambo ya machozi, mambo ya kutuvunja moyo, kama ili jambo ambalo Daudi alipatana nayo, jitie moyo na usonge mbele, jitie moyo na uendelee. Usiulize mwanadamu, muulize Mungu. Daudi hakuangalia vile ambavyo watu wanataka kumpiga na mawe, yeye tu alifadhaika sana, akasikia uchungu sana katika moyo wake, lakini alipovalia hiyo nguo, hiyo naivera, alienda mbele za Bwana na akamuuliza na akapata solution. Solution ya shida zako, nataka nikuambie, inapatikana kwa kumuuliza Bwana, inapatikana kwa kumuuliza Bwana. Muulize Bwana, Bwana nitafanya aje? Mambo yamekuwa magumu. Bwana nitafanya aje? Mambo yameshindikana. Ndiyo, ni kweli yameshindikana kwako, lakini kwa Bwana hayajashindikana. Muulize Bwana utapata jawabu. Muulize Bwana utapata ushindi. Muulize Bwana utarudishiwa kile ambacho ulikuwa umepokonywa na ibilisi. Maana watu wengi wamepokonywa na ibilisi, watu wengi wameshushwa sana na ibilisi, na akiwashusha anawachekelea wakiwa chini. Muulize Bwana utapata jawabu. Muulize Bwana utapata jibu ya maswali ambayo unauliza mchana na usiku. Muulize Bwana hata atakufuta hayo machozi ambayo unalia mchana na usiku. Kunao jawabu kwa wale ambao wanamuuliza Bwana. Ninakuombea asubuhi ya leo ukapate nguvu ya kumuuliza Bwana vile mtumishi wa Mungu Daudi alipata nguvu ya kumuuliza Bwana wakati uliokuwa mgumu kama huo. Muulize Bwana maswali ambayo hauna jawabu, maswali ambayo unataka majibu yake. Jitie moyo na umuulize Bwana Mungu wako, na hakika atakusaidia, atakupa jibu na atakuongoza katika kila jambo. Asante, endelea na kumuuliza Bwana, endelea na kujipa moyo wakati wa mambo yanapokuwa magumu sana. Bwana akubariki na apate kulibariki neno lake. Amen. Wacha tuombe. Baba yetu, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya neno lako ambalo umetuletea mara tena Alhamisi ya leo. Asante Mtakatifu Mungu wa majeshi kwa sababu ya msikilizaji na mtazamaji wa kipindi hiki cha Manyunyu ya Baraka. Unaendelea kutubariki Baba, unaendelea kutuinua, unaendelea kututia nguvu katika maisha yetu yanapokuwa magumu, vile ambavyo ulitia nguvu mtumishi wako Daudi, pia nasi Baba yetu asubuhi ya leo tutie nguvu, tuongoze Baba na tuhifadhi kwa utukufu wa neno lako. Fuatilia neno hili na litimize kwetu, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. God bless you.
Jipe moyo mtazamaji wangu, tuendelee na kujipa moyo hata mambo yakienda vile ambavyo hatukuwa tunatarajia. Jipe moyo, jitie nguvu, kama vile ambavyo tumeweza na kusoma na kuona mtumishi wa Mwenyezi Mungu Daudi aliweza na kujipa moyo, akaweza kuendelea na kutizama mbele hata mambo yawe namna gani. Usije ukaanza na kuangalia nyuma na kuona yani kulifanyika hiki na kile, yani kulikuwa hivi na vile, hata sasa sioni nikifaulu. Hapana, ukiangalia nyuma unaweza na kuanza na kupotea, lakini tizama mbele, hata mambo yawe namna gani. Mtumishi wa Mwenyezi Mungu Daudi alijipa moyo na akatazama mbele na akaweza kuona ya kwamba mbele ni kwema. Pia nawe asubuhi ya leo mtazamaji wangu, nakwambia kwamba mbele ni kwema. Amini hayo tu, simama imara na uamini hivyo tu, acha kuangalia nyuma. Hapana, usifadhaike. Mwenyezi Mungu yuko pamoja nawe, na uamini ya kwamba Ipo siku na mbele ni kwema, maana Mwenyezi Mungu yuko upande wako. Mwenyezi Mungu anakuona. Mwenyezi Mungu haoni kushindwa, lakini anaona ukifaulu, anaona ukishinda katika hilo jaribu, na utaweza kutokea pale ukiwa na nguvu hata kupita zile ambazo ulikuwa nazo. Zidi na kumtumainia, zidi na kumwomba kila wakati, na uendelee na kujipa moyo kama vile mtumishi wa Mwenyezi Mungu Daudi. Ninakutakia siku njema, siku ya baraka. Mungu atembee pamoja nawe na Mungu aendelee na kukuonea mema yake na neema yake ikutoshe. Shalom.